Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad, ni siku njema, siku nzuri, siku ambayo tunaamini siku tukionyeshwa kile ambacho tumekitenda katika muda huu, basi tungetamani tufike alfajiri. Lakini insha Allah kwa nafasi niliyopewa ni ile ile aliyosema ndugu yangu MC wa leo kwamba ni utambulisho na makaribisho kwa niaba ya uongozi wa Tarbiyatul Islamia na kwa niaba ya uongozi wa Masjid Zaid. Viongozi mliofika mmekaribishwa sana na wamefurahi kwa umbali mliotoka na kujumuika katika shughuli hii ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama wenyeji mliokuwepo hapo, viongozi waliofika kwa uchache, naomba niwataje kwa haraka haraka kama ilivyoelezwa kwa awali kwamba hivi sasa ndani ya uwanja huu yuko Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania Alhaji Nuhu Jabir Mruma, huyo ndio katibu mkuu. Lakini pia tunaye Sheikh Alhaji Musa Salim El Naqshbandi, huyu ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, anayefanya kazi kubwa ndani ya Tanzania yetu na nje ya Tanzania. Kwa wale wasiomfahamu, ama kwa hakika ni yule aliyependeza, kama vile kuna rangi fulani fulani zipo kule Zanzibar hivi sasa zinafanya kazi zao. Sitaki kutaja, maana wengine wanaweza kuonyesha mara wao khamsa mara wahid, hii haiwi sawasawa. Sasa wakati tunaendelea kutambulisha viongozi wetu, tunaye mlezi wetu, shekhe wetu Shekhe Yusuf Subki, mudiri wa Mahadi Nur Sunna. Ama kwa hakika tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwekee mzee wetu huyu, mlezi wetu huyu, kazi kubwa anayofanya kutuandaa na kutulea. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wenye manufaa. Lakini tumebahatika kuwa na Dr. Badri, huyu ni mudiri wa markaz pale Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Ametoka Misri na yuko pale kwa ajili ya jambo la dini, na walillahi alhamdu, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania anafurahi kuona ndugu zetu hawa wa Misri namna wanavyojumuika nasi na kufanya kazi zetu zile ambazo BAKWATA ndani ya nchi hii inazifanya. Lakini anaongozana na Sheikh Fadila Sheikh Hani Mahmud, yuko pale kutoka pale markazi vile vile, naye tunaye alhamdulillah, na tunasema kwamba Dr. Bakri atakuwa na machache katika siku hii ya leo kwa ajili ya usiku huu.
Na pia ametupa nafasi ya wanafunzi wetu kupeleka Misri.
Sheikh hapa ananikumbusha Dr. Bakri alipokuwa msikitini leo baada ya maghribi, ametoa nafasi kwa vijana, amesema Markaz el-Islami wanazo nafasi zinatolewa kila mwaka. Kwa hiyo vijana wa tarbia, vijana mnaopatikana huku, basi hakikisheni mnajitahidi kusoma Qur'ani na mnajitahidi kusoma masomo ya dini ili muweze kupatiwa nafasi, na hizo nafasi mtazipata kupitia kwa shekhe wa kata, shekhe wa wilaya. Hao wamekabidhiwa majukumu hayo, na inshallah tunaamini zoezi litakwenda vizuri. Halina ubaguzi kwa sababu litahitaji kwanza usome juzuu tatu zisipungue, na masomo mengine inshallah. Lakini pia tunaye shekhe wetu wa wilaya ya Kinondoni, Sheikh Muhammad Mwenga. Huyu mzee wetu walillahi alhamdu, anazeeka na kufanya kazi ya dini. Unapomuita popote anaitika. Sijawahi kumuona mahala ambapo ni mbali alafu hajafika kwa sababu ya umbali. Lakini pia tunaye kama mnavyojua shekhe wetu Omar, shekhe wetu wa kata, naye alhamdulillah tunaye. Wote hawa wanafanya kazi kubwa, na inshallah Mwenyezi Mungu awape nguvu na awatie nuru katika kazi zao. Bila ya kusahau ninaye hapa Dr. Harith Nkussa, huyu aliyenenepa ama aliyekuwa mnene kushinda wote hapa. Huyu ni mwandishi wa Mheshimiwa Mufti, mwandishi maalum wa Mheshimiwa Mufti. Unaweza ukaniuliza Kwa nini sasa Mheshimiwa Mufti hayupo alafu amekuja? Amekuja kwa ukubwa wa kazi hii ambayo ninyi huku mmeiandaa. Asalie Mtume Muhammad. Huyu Dr. Harith Nkussa, walillahi alhamdu, kwa kazi anazozifanya angeweza kuwa ni mwembamba sana, lakini kwa kazi anazozifanya za dini, alhamdulillah, wala hachoki usiku na mchana, anatumika bila ya kuchoka. Kwa kumalizia, bila kuwachosha, nimeshika maiki hii, naitwa Saidi Mpeta, ni miongoni mwa wasaidizi wa Mheshimiwa Mufti, lakini pia Mheshimiwa Katibu Mkuu ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, mratibu wa vipindi vya dini ndani ya Tanzania yetu hii, lakini ndio msimamizi pale ndani ya Radio Sauti ya Qur'an. Baada ya kusema haya, tunakushukuruni na tuendelee kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.